Patrick.
Kisalia katika kanda ya kati ni mkoani Singida ambapo kamati ya kudumu ya bunge ya ukaguzi wa hesabu za serikali za mitaa imeonyesha kutoridhika na utekelezaji wa miradi ya maji unaoendelea katika manispaa ya Singida kutokana na kuwapo kwa ukiukwaji wa taratibu za mikataba pamoja na jamii kutoshirikishwa katika utekelezaji wa miradi hiyo. Suala hilo limejitokeza wakati wa kamati hiyo ilipofanya ukaguzi kwenye miradi kadhaa inayotekelezwa na manispaa hiyo katika vijiji vya Mtamaa B na kijiji cha Unyanga vilivyopo katika manispaa hiyo, ambapo imebaini licha ya serikali kutoa fedha, utekelezaji wa miradi hiyo ni wa kusuasua. Leonard Manga anatuarifu zaidi.
Mara baada ya kamati hiyo kuwasili mkoani Singida, shughuli ya ukaguzi wa miradi ya maji ilianza mara moja. Moja ya mambo yaliyobainika ni miradi hiyo ya maji kutokamilika kwa wakati, ambapo mhandisi wa maji wa manispaa ya Singida alidai kuwa tatizo hilo limesababishwa na serikali kutotoa fedha kwa wakati, jambo ambalo lilionekana kupingwa na wajumbe wa kamati hiyo.
Ni kwa nini mradi huu ulichelewa kumalizika wakati serikali ilileta kwa uaminifu mkubwa na kwa kuwajali watu wake fedha zote ambazo mlikisia kwa miradi yote ya maji?
Ni ukweli usiofichika, Mheshimiwa Mwenyekiti, hata nyinyi ni mashahidi. Leo hii mnaniuliza mimi hapa, lakini najua kabisa kwamba hakuna mtu asiyefahamu flow ya pesa. Flow ya pesa inajulikana.
Ya manispaa ya Singida mwaka 2013-14 miradi ya maji walitengeneza bila kufuata miongozo, kwa sababu ukisoma vitabu vyao flow ya fedha 13-14 mpaka 14-15 hakuna tatizo, idhinishwa ndizo zilizoletwa. Mtu waambie ni nani aliwaambia mfloat tender juu ya kiwango kilichoidhinishwa.
Wameomba milioni 498, lakini kazi ni ile ile ya kukarabati tenki la lita 65 iliyokamilika, 30,000 iliyokamilika, 20,000 iliyokamilika. Sasa je, mimi naomba kuuliza hizi hela wamezitumia wapi tena wakati wameshakamilika kwenye mradi wa mwaka wa 2013-14?
Lakini pia ikaonekana kuna taratibu ambazo hazikufuatwa katika utekelezaji wa miradi hiyo, kama vile mitambo iliyonunuliwa kwa ajili ya kusukuma maji kuhamishwa toka mradi mmoja hadi mwingine bila kufuata taratibu.
Mnakuja Magufuli hapa, mnakuja kumleta kwenye mradi, azindue mradi alafu akaangalie. Sisi tunawaambia ili mzibe vitu vingine ni aibu.
Ona, ni kweli inawezekana mradi umekamilika, lakini dosari ndio hizi zinazoonekana za kumwagika kwa maji.
Na mwisho mwenyekiti wa kamati hiyo Edgar Ngombare akatoa maamuzi ya kamati hiyo. Lakini pia hakuishia hapo.
Tumemwagiza mkurugenzi kwamba ahakikishe ndani ya wiki 2 mradi ule unaanza kufanya kazi kwa mwendelezo bila kusimama simama, kwa sababu kila kitu kiko pale.
Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.